Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Walikuwa wanaandamana, wanataka uongozi bora, wanataka katiba, wanataka wasikilizwe, wanahisi kama nchi yao inabagazwa hivi.
Wewe
Kwa hiyo wakaamua kutuma ujumbe kwa njia ya maandamano.
Wewe ulishaliona bango moja limeandikwa namna hiyo katika hizo unasema bango limeandika tunataka haki, tunataka katiba. Ulishaona bango la namna hiyo? Tuseme yake lillahi tu, uliona wewe? Umeliona kitu kama hicho?
Kwamba mabango,
Kwamba kuna mabango yameandikwa tunataka katiba, tunataka haki, uliona?
wewe unahisi waandamanaji walikuwa wanataka nini?
Mimi sijawaona hao andamani, mimi nimeona vijana waliokuwa wanafanya vurumai kwenye mabaa, kwenye ma petrol station kutia moto magari, au ndio niliowaona. Mimi maandamano ambayo nimeyazoea siku zote, yale yanayopinga unakuta wana nini kadi zao za kuonyesha kwamba tunapinga kitu kadha kadha, wanaiba, wanafanya nini, na wakati mwingine na mapolisi wanawalinda wale wanaounga mkono jambo lao. Unaona, haya ndio maandamano. Hichi nilichokiona mimi nina miaka 77 sasa, ndio mara yangu ya kwanza kuona kama haya. Tunataka tuwete maandamano, ndio maandamano ya ki Gen Z au ndio maandamano ya kidijitali, basi tukubaliane tu kwamba ile maandamano. Lakini mimi bado kile uking'ang'ania maandamano, kwa heshima kubwa sana ninayokupa Zungu, mimi sikubaliani na wewe kwamba ile ni maandamano, lakini sikubaliani vile na kilichotokea sasa. Nani alaumiwe? Wewe unataka unauliza, je, polisi walitumia nguvu za kupitiliza kiasi
Dhidi ya watu ambao hawana silaha.
dhidi ya watu ambao wana silaha, lakini waliweza waona silaha? Maana sababu silaha unazungumza sijui ni silaha gani. Kama watu waliweza, ngoja, hawana silaha za moto, sawa
Hawana silaha za moto, maana polisi walikuwa na bunduki, mabomu, waandamanaji walikuwa hawana silaha za moto, labda pengine baadhi yao silaha za jadi kama mawe.
sawa sawa sawa. Kama hawakuwa na silaha za moto, unawezaje kuwasha gari kawaka na moto huna? Nauliza tu swali kwa mfano, unawezaje?
Sasa pengine labda walikuwa na
Ngoja ngoja ngoja, unawezaje ukawasha petrol station na wewe huna moto?
pengine labda petroli pale inawasha moto kwa haraka, lakini walikuwa wana kwa maana ya bunduki au mabomu ambao wanaweza wakatupia polisi wakawajeruhi.
Kwani wewe unafikiri uharibifu lazima ufanywe na bomu? Hicho kilichofanyika wewe mpaka majengo yanaungua, wewe unaona sio uharibifu? Unahitaji silaha lazima iwe ni bunduki? Na wewe, yani wewe Zungu, kwa usomi wako wote, kwako wewe tafsiri ya silaha ni bunduki, ni bomu na nini tena kingine unataka kusema?
Vyombo vingi vya habari vya kimataifa na baadhi ya taasisi ambazo zimelaumu serikali ya Tanzania ndo wametumia statement hiyo kwamba waandamanaji walikuwa na silaha za moto, polisi wametumia silaha za moto dhidi ya waandamanaji ambao walikuwa hawana silaha za moto, wala waandamanaji hawakuwa tishio lolote kwa polisi, ila polisi mpaka wakawa wanafyetua bunduki mpaka kwenda majumbani. Kuna watu wamekufa wako majumbani kabisa, Mheshimiwa Mudhiri.
Hivi vyombo hivi
Watu wengine wamekufa wako sehemu za biashara kabisa na hawakuwa waandamanaji. Si udhaifu huo?
hivyo vyombo hivi habari unavyosema vya magharibi huko, umeshavisikia siku moja vikimlaumu Mwisraeli kwa kuua Wapalestina kule? Wapalestina wanakufa sana kila siku ya Mungu, wanakufa sana kila siku ya Mungu. Kama hutaki kuangalia mambo vingine, angalia hata Jazira tu utaona. Mimi nisingependa jambo letu liwe linasimamiwa sana, linashabikiwa na watu wa nje, alafu wenyewe tunaongelea kama kwamba hakuna kinachopita, hakuna hatari inayotukuta. Wewe nikikuuliza leo hii hapa nakuuliza kama na habari ambayo una upeo mkubwa sana. Baada ya hayo leo yametokea kati ya tarehe 29 na 30, maana hizo siku mbili tu. Wewe unafikiri sisi hao wanaolalamika juu ya haki, haki wameipata au wao wamevunja haki ya wengine? Maana kuna wengine, ngoja ngoja ngoja, wewe watu wanazungumza watu wamekufa tu sawa, lakini kuna watu wameshindwa kupata huduma za matibabu, wamekufa hospitali kwa sababu tu madaktari wameshindwa kwenda kuwapa nini huduma.
Watu wamekufa.
Kuna watu wameshindwa kwenda kununua chakula nje, hela wanayo lakini benki zimefungwa, wameteseka. Wewe kwa nini unateseka? Watu tu watu au wengine unaona kama ni wanyama, kama ni wadudu, au mwenzetu umeshagawa watu kwamba ni watu wa namna fulani tu. Mara nyingi mimi napenda kuambiwa na habari, ukiwa unakuja na swali alafu tayari una jawabu lake, Ukikutana na mtu wa aina yangu hutofanikiwa.
Sasa Mheshimiwa Mundhiri, hapo hapo vipi wale ambao inasemekana walipigwa risasi wakiwa majumbani mwao na hawakushiriki maandamano, hawakushiriki uporaji, na tunaona video zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu wamepigwa risasi wakiwa makwao kabisa, hawakuwa sehemu ya uporaji, ya kuvunja maduka. Hili nalo lipoje hapo?
Mimi nasema kama kuna watu wa namna hiyo waliokwenda kupigwa majumbani mwao, wewe bahati mzuri umewaona.
Unaonaje hili? Tumeona kwenye video.
Ndio umewaona hivyo. Kwa nini mengine unasema hapa umeona umeona kwa macho yako?
Kwenye video.
Sio ulijifungia na wewe ndani au vipi? Kama hao wapo waende mahakamani, waende. Kwani hata hao waliopelekwa mahakamani jana nimeona kuna wakili anawatetea pale. Sisi tuna vyombo vya kwenda pale, lakini unakuja kuniuliza mtu kama mimi tu hawa inakuwaje?
Sasa si kinyume na haki za binadamu kwamba unapiga risasi raia ambao kwa majumbani mwao?
Unafikiri mimi nijibuje? Ndio sasa ikiwa mtu amekwenda kinyume na haki za binadamu anatakiwa afanye nini? Si achukuliwe hatua za kisheria. Hatua za kisheria si tunazo mahakama, tunao wanasheria hapa wabobezi kabisa, sio serikali tu, wa binafsi kabisa. Tuna chama cha wanasheria hapa Tanganyika kikubwa tu, waende huko. Lakini ukianza tu kwenda kutafuta mwanasiasa fulani anazungumzaje juu ya hili, mwanasiasa anazungumzaje juu ya hili, utakuja tu kupata majibu ambayo yatakuwa embarrass, yatakutia stress. Kwa sababu mtu kama mimi katika jambo hili, mimi siwezi kulitia kwenye ushabiki wa kisiasa. Jambo limetuchafua nchi yetu, mali zimeteketea, roho mbichi zimetoka, wengine walioumia hawahusiki na mambo utamaduni wa nini, ushabiki wa kisiasa wala kitu gani. Yalikotokea mambo yenyewe hatuyajui wapi, kwa sababu vitu kama vile lazima viko organized, vimeandaliwa, waandaaji hatuwajui ni watu gani. Sasa mimi ukinitaka nilizungumze hilo kimsimamo wa kisiasa, mimi siwezi hata mara moja, kwa sababu hii sio siasa, hii ni vurugu tu. Siasa kama ninavyosema, siasa ni kitu cha kiungwana, kitu cha taratibu cha watu mnakaa mnajadiliana, lakini mkishafikia mahali mnakunjana mashati, hiyo sio siasa, ni ushenzi tu.
Na hapo uone sasa kama taifa kuna chuki ambayo ipo inakuwa ambayo ni hatari sana. Tumeona katika waandamanaji baadhi ya wasanii ambao walikuwa wakiunga mkono Chama cha Mapinduzi mali zao zimeharibiwa, lakini si tu wale ambao walikuwa wakiunga mkono Chama cha Mapinduzi, hata wengine ambao walikuwa hawajihusishi kabisa na siasa wamepata hasara. Hii inaashiria nini katika taifa?
Chuki za namna hii huwa zinakuja na kutoka. Sisi hapa Mkuranga kwenda hivi mpaka Kibiti, miaka mitatu minne tuliopita hapa, viongozi wetu wa CCM wameuawa sana hapa, nafikiri unakumbuka.
Nakumbuka wakati ule. Sahihi.
Bahati mbaya tu akina Kelvin Zungu hamkuwepo kuhoji kwa nini wanasema wale wanakufa. Hamkujitokeza kwa ushabiki mkubwa kama hili lilivyojitokeza hili. Kwa hivyo kama mtu amekwenda kuharibu mali za wasanii wa CCM, unaanza kujiuliza hivyo tatizo lake ni CCM? Kama tatizo lake ni CCM, je, vyama vya siasa vinaweza kusonga mbele kwa kujengeana chuki? Na ndio maana mimi naunga mkono hilo swala la huyu mama kusema kwamba akishaingia madarakani ndani ya siku 100 analeta lile jambo la 4R la maridhiano. Lakini nimefurahi hata wale waliogombea urais siku ile ya kuapishwa Dodoma walizungumza wakitaka hilo jambo lije kwa haraka. Na ndio ungwana tu. Ungwana unakuja kwa kutumia akili. Ng'ombe atatumia pembe, hata akitaka maji pale kwenye ndoo anywe, kama mfuniko anapiga pembe, yakishamwagika anapata? Haipati. Chui atatumia makucha, wapo watakaotumia meno, lakini mwanadamu anatumia nini? Hekima, anatumia ulimi. Tamkumbuka marehemu Shakila aliimba shairi moja, anasema ulimi mzuri mali hupendeza usikizi, huvuta walio mbali kufuata maongezi. Unaona? Ndio ulimi. Ukianza kutumia mabavu tu mitulinga katika siasa, hatuendi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.